Bana, leo tuko kwenye mizunguko yetu ya 1 and 2 na tunajaribu kutafuta maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na sakata ambalo linaendelea baada ya NEMC kufungia baa za wazi kwa siku 14, na leo tumekutana na mwanaharakati wa mazingira anaitwa Philip Wangwe. Kwa hiyo tutazungumza mawili matatu na yeye atoe maoni yake kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwa sababu limeigusa jamii. Kaka, mambo vipi?
Salama salama, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Bana, tuende direct kwenye mada yetu. Tunaona sakata ambalo linaendelea la NEMC kufungia baa kwa siku 14, lakini ukiwa kama mwanaharakati unaliongeleaje? Kwanza tuanze na majina yako.
Kwa majina naitwa Philip Tobias Wangwe, ni mwanaharakati wa mazingira lakini pia ni mshauri mwelekezi masuala ya mazingira. Ya jambo hili ni jambo ambalo kiukweli kabisa lipo kisheria kama serikali inavyozungumza, na ni jambo ambalo kiukweli kabisa wananchi lazima walitambue, kwa sababu kelele zina athari zake kwenye jamii na ukiangalia hata nchi za nje wana utaratibu mzuri sana katika sehemu mbalimbali. Ukizungumzia katika sehemu za starehe sasa ya unakuta kwamba sehemu nyingi za starehe ni indoor, yani maanisha ni sehemu za ndani, kwa sababu kelele kama kelele ni pollution, tunasema ni uchafuzi wa mazingira, kwa sababu una athari nyingi sana kama wataalamu wengine wanavyozungumza kuhusiana na athari za kelele katika jamii. Kwa hiyo mimi pia ushauri wangu kwa sehemu za starehe, na kuna viwango vipo vimewekwa, na kuna standards ambazo zipo, kuna levels zipo kwa ajili ya kelele sehemu husika kama sehemu za baa na sehemu zingine ambazo kwa ujumla kuna viwango sahihi ambavyo vipo kwa sehemu za makazi, sehemu za viwanda, sehemu za starehe, kuna viwango vimewekwa kisheria kabisa. Kwa hiyo nadhani swala lipo kisheria na lazima sisi wananchi kama wananchi tujue kwamba kelele ina madhara kwenye jamii. Kwa hiyo ni swala kama hilo.
Nahisi swala hili linavyotokea kwa wafanyabiashara kama hivi, huenda serikali imetoa elimu kabla au unahisi labda imefanyika kama ghafla?
Kwa jinsi ninavyofahamu, hili jambo ni jambo ambalo lina muda mrefu sana, na hivi vitu vimeongelewa na watu tofauti tofauti, viongozi tofauti tangia zamani. Nakumbuka hata kipindi kile naibu spika Zungu alipokuwa waziri wa mazingira chini ya ofisi ya makamu wa rais, aisha kuzungumza hili swala. Kwa hiyo ni swala ambalo limezungumzwa muda mrefu, na ni swala ambalo mimi nipende tu kuwaambia wafanyabiashara kwamba serikali haina nia mbaya kwa jinsi ninavyofahamu mimi. Lengo ni kwamba kupunguza kelele kwenye jamii, kupunguza athari za kelele kwenye jamii. Kwa hiyo ni swala ambalo lipo, lakini pia ni shauri pia serikali iendelee kutoa elimu na kujua kwamba viwango ni vipi ambavyo vimewekwa katika sehemu hizi za starehe, kwamba mziki unaopigwa uwe ni kiwango gani, na kuna vifaa vya kupimia kelele vipo. Kwa hiyo nadhani ni jambo ambalo linaeleweka.
Sawa. Unahisi kwa kweli kama mwanaharakati, mtu anapotaka kufungua baa huwaga wanapewa elimu kabla ya kufungua baa kwamba sauti zinatakiwa kusikika kiasi fulani kiasi fulani, au wanapewaga vibali tu baadaye semina au elimu zinapita?
Hapo niende moja kwa moja kwa serikali, naomba jambo hili serikali liangalie kwamba mtu kabla hajapewa leseni apewe elimu hiyo, kwamba unapotaka kufungua baa yako, unapotaka kupiga mziki hata kwenye sherehe, watu wapewe elimu kwa kweli, wapewe elimu kwamba kuna kiwango cha mziki unatakiwa ukipige ili kisilete madhara kwa jamii husika. Jamii husika maana yake ni unapokuwa na baa eneo kama hili, na pembeni kuna makazi ya watu, kuna hospitali, kuna nini, ile athari inaenda direct kwenye makazi ya watu. Wewe unafanya biashara ndio, lakini watu wanaoathirika ni watu wengine wa pembeni. Kwa hiyo nisisitize tena kwamba elimu iendelee kutolewa kwa wadau wale wanaofungua baa, wanaofungua sehemu za starehe, kumbi za starehe, kabla hajapewa leseni apewe elimu hiyo kwamba unapoenda kufanya hiki kitu basi hakikisha swala la mziki, swala la kelele liwe katika kiwango hiki. Yes, na vipimo kama nilivyosema, vipimo vipo. Na vile vile serikali iendelee kuwa karibu na wafanyabiashara kuwapa elimu. Hamna kingine.
Kuna haja ya kutengwa maeneo maalum ya starehe yasiwe katikati ya makazi ya watu?
Nadhani kuna mipango miji. Kwenye swala kama hili ukiangalia hata nchi zilizoendelea watu wana mipango miji. Kuna sehemu unaenda ni sehemu za masoko, kuna sehemu ukienda ni viwanda, kuna sehemu ukienda ni makazi, kuna sehemu ukienda ni sehemu ambazo ni za starehe. Kwa hiyo kwa nchi yetu sasa tuliangalie, kama tulikosea nyuma basi hapo mbele turekebishe.
Turekebishe. Sawa. Ushauri wako kwa wananchi, kwa sababu inawezekana pia wananchi wengine wanapenda sana sauti, kwa sababu tunaenda si wenyewe tunaenda kwenye sehemu za starehe za baa na vitu kama hivyo. Kuna watu wanapenda kusikiza kelele. Mimi natazama, mimi nataka kusikia kelele iwe kubwa, lakini kuna wengine hawapendi kelele. Huenda huu ndo mtafaruku ambao upo, hata wenye baa wanashindwa ku manage hiki kitu, kuhandle. Ushauri wako wewe kwa wananchi ni upi?
Kama nilivyosema hapo awali, hivi viwango vipo. Kuna kelele ambayo ina athari na kuna kelele ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo kwa wananchi hasa ambao wanatarajia kufungua sehemu za starehe, kumbi, wafahamu hilo pia. Lakini kingine pia Kuna tutumie teknolojia. Unajua wenzetu kwa mfano kuna sehemu zingine huko Ulaya hawana muziki, watu wanavaa earphone. Kila mtu anayeingia ndani anavaa earphone. Nimpongeze Kalito, naona ameanza na hilo kwamba ukiingia katika ukumbi wake unapewa earphone unavaa, kwa hiyo hamna kelele yote inayotoka, muziki unaosikiza ni kwenye earphone. Hiyo ni teknolojia. Kwa hiyo tuingie sana kwenye teknolojia pia, na vile vile tuangalie jinsi gani ya kupunguza hili jambo, kwa sababu ni jambo ambalo kiukweli linakera. Wewe leo unafungua baa lakini hujui mtu wa pembeni anaathirika kiasi gani. Kuna magonjwa, kuna nyumba zingine ziko pembeni ya baa, muziki unapigwa mpaka saa 9 watu halali. Watu wengine wanashindwa kuongea tu kwa sababu ya ujirani mwema, lakini kuna madhara kama hayo. Ya, kwa hiyo ni shauri hivyo kwamba elimu itolewe na vile vile kila mmoja atumie busara pia.
Okay, sawa. Ukiwa kama mwanaharakati wa mazingira, hii ni sauti pia, watu wanasema kuna uchafuzi wa mazingira kwa njia ya sauti. Jamii watu hawana uelewa na hii sauti. Wanahisi labda uchafuzi wa mazingira ni kutupa takataka na vitu. Watu wengi hawajui kwamba kupiga kitu kwa sauti kubwa sana pia unachafua mazingira. Tufafanue ukiwa kama mwanaharakati wa mazingira.
Definition ya environment au tafsiri ya mazingira ni vitu vyote vinavyokuzunguka. Tuanzie hapo kwanza. Kwa hiyo chochote unachokiona kwenye mazingira ni sehemu ya mazingira. Kwa hata kelele ni uchafuzi. Hatuzungumzii uchafuzi tuseme kwamba uchafuzi ni taka. Hapana, hata disturbance, kukosa peace of mind, unapiga kelele ni uchafuzi. Kwa sababu chochote chenye athari kwenye mwili wako, kinachokuletea athari katika mwili wako, kinachodisturb, kinachofanya uwe usiwe na peace of mind. Sisi wataalamu tunasema ni uchafuzi, kwa lugha ya ujumla ni uchafuzi. Yeah, kwa hiyo ni swala zima tu kwamba kelele ni uchafuzi wa mazingira.
Sawa. Nije kwako kama mwanaharakati. Tunajua wanaharakati wa siasa wanavyofanya, wanaharakati kwenye mambo mengine ya kijamii wanavyofanya. Kwako wewe ukiwa kama mwanaharakati wa siasa, mna play role gani kwenye jamii?
Wa mazingira.
Ya mazingira, yes.
Sasa
Mna play role gani kwenye jamii? Na mnafanya nini? Yani kama hivi yanatokea vitu kama nyinyi mnafanya nini hasa?
kikubwa kabisa kwanza, jamii zetu au jamii yetu ya Kitanzania wengi hawana elimu ya mazingira. Watu tunaishi lakini hatuna elimu ya mazingira. Kwa hiyo sisi kama wanaharakati kwa kutumia media kama hivi tunatoa elimu ili wananchi waweze kuelewa kwamba umuhimu wa utunzaji wa mazingira, lakini pia waweze kuwa ni watu wa karibu, marafiki na mazingira. Tusiwe ni watu ambao tunaishi tu tunaishi. Sisi wanyama, hata wanyama pia wana mazingira yao ambao wanaishi, lakini sisi kama binadamu tuhakikishe kwamba tunatunza mazingira, tuwe na uelewa huo, tuwe na hiyo culture, tuwe na huo utamaduni wa kuwa tunatunza mazingira. Kwa sababu utunzaji wa mazingira ni utamaduni. Utamaduni ambao wenzetu ukienda unakuta kwamba mtu tu peke yake amekunywa maji kopo lake kwenye gari, lakini anashuka nalo anaenda kutupa kwenye dustbin. Huo ni utamaduni umekaa katika damu. Kwa sisi wa Tanzania tuwe na huo utamaduni. Tusiishi tu kwamba mtu kwenye gari umekunywa maji unatupa nje unafanya. Sasa huo utamaduni tuondoke nao, tuje na utamaduni ambao ni utunzaji wa mazingira. Lazima tuwe na sustainable environment, mazingira endelevu, na jamii ibadilike iwe na utamaduni huo wa utunzaji wa mazingira. Yes.
Sawa. Ni tuko mwishoni kwenye interview yetu of course, na nirudi tena kwenye NEMC. Hili swala lipo, liko kisheria na hawa wafanyabiashara wanajua, tuseme wanajua. Unahisi kwa nini serikali hili jambo linakuja kwa muda, wanafungiwa alafu baadaye linaachiwa? Kwa mfano sasa hivi zimefungiwa kwa siku 14. Unahisi siku 14 zinatosha?
Kwa sababu nadhani pia serikali ina busara yake. Serikali haina mpango wa ku shut down business ya mtu, kwa sababu ni sehemu ya uchumi, ni sehemu ya kipato cha mtu binafsi, watu wameajiriwa pale, lakini pia ni sehemu ya serikali kupata mapato yake. Kwa hiyo lengo ni kurekebisha tu mfumo. Kwa hiyo hizo siku 14 ambazo serikali imefungia hizo sehemu ni kuwapa muda. Kama kuna fine ulipe and then uendelee katika utaratibu unaohusika.
Kwa wakifungiwa labda kuna namna watu waga wanazidisha, baadaye wanapoa au ni vipi?
Mimi nadhani sasa hii kuna pande mbili, serikali na watu wenyewe. Sisi kama wananchi, sisi wananchi lazima tushirikiane na serikali. Hii nchi inajengwa na sisi wenyewe wananchi. Tusisubiri serikali ije kila siku inatuambia inatuambia inatuambia. No, sisi wenyewe tuwe wazalendo. Yes.
Una chochote cha kuongezea brother?
Uchafuzi wa mazingira, kelele, labda watu wapewe elimu ya side effect ya zile kelele ni nini, labda na hizo Tanzania pia hawajui side effect ni nini. Kwa hiyo kama mwanaharakati nadhani angewaambia wananchi au angetuambia na sisi tujue side effect inayotokana na uchafuzi wa mazingira upande wa kelele ni nini, maana wasije tukajua ni kelele tunashindwa kulala, kumbe kuna side effect zingine.
Kiafya na nini? Nahisi umeelewa swali la mdau hapa.
Ya side effect ya kelele kwa ujumla, kwanza tunaanza katika social side effect za kawaida. Kwanza ni stress. Ni stress kwa jamii kwa sababu unapopigiwa kelele leo hii, kesho unataka uamke asubuhi mapema Ukafanya shughuli za ujenzi wa taifa unashindwa sababu umeshindwa kulala. Kwa hata kesho performance yako inakuwa ni ndogo. Lakini pia ukiangalia masikio ni organ. Nadhani hilo siwezi kuingia deep sana, kuna nini ndani, madaktari wanaweza kaongea, mkiwatafuta wataeleza, lakini katika common sense najua kwamba lazima in future, kadri siku inavyokuwa unaposikiliza kelele kelele, ile accumulative impact yako lazima itakuja kuathiri hata internal parts of your na yani I mean sikio lako. Kwa hiyo side effects ziko nyingi sana, lakini kikubwa sana ukiangalia jamii ambayo inajua ni kero, lakini kiafya kiukweli kabisa ina side effect kubwa sana, kwa sababu kila siku unapozidi kusikia kelele, hata baadaye baada ya miaka 10 mingapi mbele, unashangaa unashindwa, unakosa uwezo wa kusikia vizuri baadhi ya vitu vingine, kwa sababu sikio lako tayari limeshajaa kelele, limeshaharibu mfumo wa system na vitu vingine. Kwa hiyo yes, kwa ujumla.
Okay. Ukiangalia mazingira ya biashara za baa, kwa maana kwamba biashara za pombe kwa mji wa Dar es Salaam, 70% iko kwenye makazi ya watu, na ni moja kati ya changamoto ambayo pia imekuja kuibua huu mjadala mkubwa sana. Labda kutokana na hili ambalo pia biashara nyingi sana za pombe ama za baa zipo kwenye mazingira ya watu, kwa maana kwamba Sinza, Kinondoni, labda ukienda hata Buguruni na sehemu zingine ambazo pia biashara nyingi zinafanyika. Labda pengine kuna namna gani ama kuna njia gani mbadala ambayo pia unahisi wafanyabiashara watengeneze mazingira gani ambayo pia inaweza kuwa rafiki yasije kadisturb hizi kelele kwa makazi ya watu. Unajua hizi ni biashara zipo tangu miaka na miaka, sio kwamba ni zimeanza hivi karibuni, ni miaka na miaka. Kama mtaalamu wa mazingira na ni mtu ambaye pia unadili na mazingira, kuna namna ambayo pia wafanyabiashara wafanye namna gani mazingira yawe rafiki wasije kadisturb familia kama za watu, ingawa pia sidhani kama umezungumzia hili.
Labda niende moja kwa moja kwenye hili, tuanzie hapa kwenda mbele. Ningeshauri serikali kuanzia sasa hivi wanapotoa leseni za biashara wakague maeneo ambayo biashara ile inaenda kuanzishwa, kwa sababu huwezi kutoa leseni ya biashara ya baa au mfano chukulie kiwanda au tuje kwenye baa kwamba unatoa sehemu ambayo imezungukwa na makazi ya watu, unaweka baa hapo ambapo kuna baa ambazo zinaitwa family bar ambazo hazina mziki kabisa, ni za kawaida, restaurant hizo hazina shida. Lakini mipango miji pia waangalie jambo hili, wao wanatenga sehemu ambazo rasmi kwa ajili ya kuweka sehemu za baa, makazi yabakie makazi, sehemu za baa zibakie sehemu za baa. Hili jambo tutaondokana nalo. Lakini pia ushauri wangu mwingine mkubwa sana ni kwamba turudi katika enzi zetu, hizi klabu za night, hizi baa ambazo sasa hivi zinapiga mziki wazi. Zamani tulikuwa na night club. Basi turudi katika mfumo wa night club, utasaidia sana kwamba sound proof iko ndani, hamna kelele inayotoka nje. Lakini watu wa mipango miji, watu wanaotoa leseni hizi za biashara waangalie sana jinsi gani ya kutoa hizi leseni, kwa sababu hauwezi kumpa mtu leseni afu hiyo baa ipo sehemu ya makazi. Kwa hiyo watoe leseni kutokana na mazingira na matumizi ya ardhi yanaposema.